Irusha. Haya, sawa.
So tuna switch mpaka kwenye cha kijani, si ndio eh?
That's right.
Yes, bado tunaendelea na zile recap kwenye cha kijani na leo tuko na Master J
Na leo atanipata, leo ninaye.
MJ.
MJ anatuchana moja kati ya tukio ambalo kwa upande wake hawezi kuja kulisahau.
Yeah.
That's right.
Bwana vipi, Master J hapa, CEO kutoka MJ Records. Nimefanya kazi kwa wengi wanajua kwamba nimefanya kazi kwa miaka mingi mpaka pale nilivyostaafu 2009. Kwenye career yangu nimepata kuona mambo mengi kusema kweli. Lakini studio, tukio ambalo sitalisahau ambalo nilishawahi kumbana nalo kwenye upande wa studio, kuna siku bwana, najua mimi nilikuwa na rekodi wasanii wa hip hop, R&B, Bongo Flava, tulikuwa tunarekodi mchiriku, kwaya, bendi, taarab na kadhalika. Kwa hiyo kwenye hiyo miaka ambayo nilikuwa nafanya kazi, kusema kweli, nilisha pambana na vitu vingi sana, lakini tukio ambalo sitalisahau, kulikuwa kuna bendi mbili bwana wanashindana, sitataja majina. Kuna bendi moja ikaja siku hiyo kurekodi studio, tukarekodi vyombo, kila kitu fresh, ilikuwa bendi, kwa hiyo ilikuwa ni live. Ikaja muda wa kuingiza vocal. Sasa yule lead singer sasa akaomba, bwana, naomba mlango ufungwe na hao watu wote hawa naomba watoke nje, abaki tu engineer na mimi ili turekodi vocal. Aya, tukaanza. Nika press record. Da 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 da. Bwana, kafungua mdomo anataka kuimba, kilichotoka kwenye mdomo wake ni nini? Me! Akawa analia kama mbuzi. Nilishtuka sana. Nikamwambia vipi? Asema niko fresh, hebu kama tujaribu tena. Basi nika rewind kwa sababu enzi hizo kulikuwa mna kompyuta, unajua tulikuwa tunarekodi na 8 track. Kwa hiyo ni tape. Kwa hiyo nikarudisha mpaka mwanzoni. Muziki ukaanza tena. Sehemu yake kuingia, alivyoingia tu. Mbe! Kalia tena kama mbuzi. Bwana, ya mambo nilikuwa nayasikia tu. Siku hiyo ndo nikakutana nayo live bwana. Jamaa kila akitaka kuimba na sauti yake imegeuzwa inakuwa kama sauti ya mbuzi. Anyway, mambo mengi sana yalitokea hapo katikati, lakini kwa ufupi aliniambia, bwana Master, naomba muda kidogo, kuna kijana akatumwa pale sijui wapi. Baada kama masaa matatu hivi akarudi na mtaalam fulani hivi, akaingia mule ndani akafanya fanya mambo yake, moshi moshi sijui maneno maneno fulani hivi. Akamwambia kweli bwana, kuna mtu hapa kutoka kwenye bendi fulani wameshakufanyia hivi na hivi na hivi, lakini sasa hivi nimeshafanya mambo yangu, unaweza ukarekodi na ukaendelea na kazi salama. Yeah, mimi haya mambo nilikuwa sijawahi kukutana nayo, kwa hiyo muda wote huo kusema kweli nilikuwa I was shocked. Anyway, alivyomaliza huyo mtaalam au tuseme mganga akaondoka, akaniambia bwana, kazi njema jamani, hapa kila kitu kinaenda salama. Basi akatoka, tukafunga mlango, mimi nika press record and play. Da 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 da. Asiimbe kama malaika bwana. Yeah, anyway, kati ya tukio ambalo sitaweza kulisahau maisha yangu yote, kwenye career yangu ya kazi za mziki, Studio MJ Records, that one ni number one.
Mambo ya kupigwa visomo hayo, unaambiwa baba, unapigwa kisomo sauti haitoki.
Kama masiala nini?
Kila ukienda kwenye mic, baba baba kimya,
Na hapo na hapo na hapo.
Alisemaga Mwasiti eh?
mbuzi baba.
Real experience yamezungumza hapa MJ.
Yes, ndio maana nasema mambo ya kusomewa visomo hayo bwana. Watu wakikusomea lolote aliyehusika, au ukiingia studio baba sauti haitoki.
Kama ulihusika.
Sasa bora
Imba sana.
Kama ulihusika sauti haitoki.
Sauti inatoka kama mbuzi.
hivi mshana.